Mimi kwa majina naitwa Daniel David Apanda, mwenyekiti aliyemaliza muda wake na anayetetea tena kiti kwa mara ya pili. Zoezi la uchukuaji fomu tulichukua serikali ya mtaa wa Mapinduzi tulichukua tarehe 28 katika ofisi ya msimamizi wa uchaguzi mtaa wa Mapinduzi, na leo tarehe 31 mimi pamoja na wajumbe wangu tumerudisha fomu kwenye ofisi ya msimamizi wa uchaguzi mtaa wa Mapinduzi. Tumerudisha fomu zikiwa safi. Kwa hiyo kwa upande wa Chama cha Mapinduzi kwa kweli kimejipanga vizuri. Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kiko tofauti na vyama vingine. Chama cha Mapinduzi kina taratibu zake za kupata mgombea wa kupeperusha bendera. Kinaanza kwanza, kinamchuja, anapigiwa kura, wanaangalia ni wanachama wangapi ambao wameshinda kwa kura nyingi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinaheshimu maamuzi ya wanachama. Wanachama, mimi nilipata kura nyingi kati ya wagombea ambao tuligombea watu watatu, mimi kura zangu zilikuwa nyingi. Kwa hiyo kwa miaka 5 ambayo nimeitenda, nimekitendea Chama cha Mapinduzi, nimetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ukiangalia mabarabara ya Mapinduzi yamefunguka yote, mtaa wote wa Mapinduzi sasa hivi gari zinapitika. Tangu imeanza hii dunia na tangu ianze hii wilaya, chama cha nani, barabara za Mapinduzi ilikuwa ni moja, ilikuwa ni mawili matatu. Ilikuwa barabara la Posta, hii la hapo unaoliona la kule NM. Lakini sasa hivi kila mtaa, kila nyumba mabarabara yamefunguka. Tumetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa ndio maana wananchi wa Mapinduzi hususan wanachama walipata ridhaa ya kunirudisha tena kwamba bado wananihitaji huduma yangu. Mimi nitoe shukrani kwa kamati za siasa, halmashauri kuu ya tawi, kata na wilaya kwa kunirudisha tena niendelee kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kutokana na utendaji wangu uliotukuka kwa kuwaletea wananchi wa
Naitwa Ashura Saidi Yusufu almaarufu Mama Salama. Tangu nilivyochukua fomu nimeendeleza utaratibu vizuri na nategemea nitachaguliwa na serikali ya mtaa kuendelea na kiti hiki nilicho. Yaani natamani kampeni za mwaka huu ziwe za amani na usalama, zile ambazo hazifai katika uchaguzi, matusi, vurugu zote Mwenyezi Mungu atuepushie.
Hasa katika utaratibu mzima wa urudishaji wa fomu toka tulipozichukua tarehe 28 Tanzania nzima, halmashauri ya wilaya ya Bunda, halmashauri ya mji wa Bunda, lakini mpaka leo tumejaza, Chama cha Mapinduzi tumeweza kurudisha fomu katika hali ya uzuri, usalama, watu wote, wagombea wote wakiwa salama, wakiwa na afya zao nzuri. Na tunashukuru sana mwenendo wa serikali chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ambaye ndiyo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ambaye amefanya haya mambo yote ili tuweze kuenda kwa haki, na ameweza kuwapa hata uhuru wa vyama vingine kuweza kuchukua fomu na kurejesha fomu katika hali ya amani na haki na utulivu. Mimi kama mkurugenzi wa uchaguzi kata nzima ya Bunda mjini yenye mitaa mitatu, lakini pia kichama yenye matawi matatu ambayo kila tawi moja linasimamiwa na mtaa mmoja, ambaye naanza na Nyerere ambaye kichama ni Bunda mjini, na kuja Posta lakini na Mapinduzi. Mchakato ulianza vizuri toka tulianza na kumi za mama za moto, tukiwa tunasajili wanachama ambao wataweza kuchagua viongozi walio bora. Tulivyomaliza hivyo ndo tukaja kuchagua, tukaingia katika mtiririko mzima wa kura za maoni za kuchagua wenye viti wa mitaa pamoja na wajumbe wake. Mchakato ulienda vizuri na wanachama waliweza kushirikishwa vizuri na walipiga kura na walioshinda walishinda kwa kura nyingi sana. Walionyesha dhahiri ya kwamba bado wanahitajika katika umati wa wananchi, kwa sababu wananchi wengi ni wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo walivyochaguliwa na wananchi wengi, basi ndio hawa wana Chama cha Mapinduzi. Kampeni za mwaka huu sisi sio kutamani, lakini tunapenda, sio kutamani tu, tunapenda ziwe za huru na haki, kwa sababu na wao wameshapewa nafasi, wapinzani wameshapewa nafasi, acha wajaribu, kwa sababu wametaka wenyewe kujaribu, acha wajaribu waone Chama cha Mapinduzi sio kile cha kuendelea kutangatangiwa na vyama vingine, bado vile ni watoto. Baba atabaki kuwa baba, hata kama mtoto akikuwa akaitwa baba, lakini Mtoto baba hawezi kurudi kuwa mtoto. Kwa hiyo CCM itaendelea kuwa baba, itaendelea kuwalea, na ndio maana inawapa fursa ya kuonyesha kile walichonacho, japo bado hawajafikia hata robo ya Chama cha Mapinduzi. Bali kwamba Chama cha Mapinduzi hakinaga makundi, ila sisi wenyewe viongozi ndio watu wanaleta makundi. Sasa katika muktadha huo, mimi kwanza baada ya kumaliza uchaguzi niliwaita wote wagombea, wenye viti na wale waliokuwa wamegombea nao, lakini wajumbe na waliokuwa wamegombea nao, tukavunja yale makundi. Japo makundi ambayo yanaendelea kutengenezwa ni makundi ambayo sisi tunaendelea kuyatengeneza sisi wenyewe. Kwa mfano kata ya Bunda mjini, sio kata ya Bunda mjini tu, halmashauri ya mji wa Bunda kuna watu wanaendelea kutengenezea makundi ambayo sisi tunatamani yavunjwe kabisa. Kama mtu unaona haukubaliki, basi acha kama haukubaliki, endelea kutetea Chama cha Mapinduzi, ujaribu tena muda mwingine, sio kuendelea kuleta makundi ambayo sio, ambayo tunaletewa na watu ambao wanaona hawakubaliki lakini wanalazimisha kukubalika. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi hakina makundi, ila sisi viongozi tulikuwa tunalazimisha kuleta makundi. Lakini nikuhakikishie mwandishi wa habari kwamba kata ya Bunda mjini iko salama, haina kundi, tumeshamaliza, na ndio maana tumeanza katika mtiririko mzima wa kuchukua fomu na kurudisha. Wote tulikuwa pamoja, walioshinda na waliopungukiwa kura. Chama cha Mapinduzi hakinaga mtu anayeshindwa, huwa anapungukiwa kura, awamu ijayo anaweza kujaza zile kura zake.
Wamepagawa wapinzani hawana pa kushika.